Na mtazamaji, takriban saa 36 baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutangazwa kama mshindi wa uchaguzi wa urais humu nchini, mengi yamesemwa, mengi yakashuhudiwa, wachambuzi wakachambua. Lakini je, sauti ya viongozi wa dini ni ipi? Jukumu la viongozi wa dini ni lipi katika kuponya nafsi za wanaohisi kwamba wamelegea na wale wanaohisi kwamba wamepoteza wapendwa wao? Wataponywa namna gani ili nchi nzima ipone? Ndio mjadala ambao tutakuwa nao leo katika Kivumbi 2017, mbali na kuungana na wenzangu katika maeneo mbalimbali. Jina langu ni Lofty Matambo, karibu kwenye Kivumbi 2017 asubuhi hii. Kutoka Mombasa nitakuwa najiunga na Francis Ontomwa ambaye atakuwa anatupasha mengi kutoka ukumbi ama uwanja wa kujumuika kwa wakazi wa Mombasa katika eneo la Mama Ngina hapa jijini Nairobi. Tutakuwa na Raquel Muigai atupashe jiji liko namna gani. Vile vile Jeff Kirui atakuwa eneo la Kibera kutuelezea kama hali imerejea kama kawaida ama mambo yako vipi katika eneo lile. Lakini kwanza tutaanza na Francis Ontomwa kutoka Mama Ngina Mombasa. Ontomwa, tupashe yanayoendelea katika eneo lile.
Asante sana mwenzangu Lofty, na tuko katika kiwanja ama maeneo ya Mama Ngina ambako wakazi wa hapa Mombasa huja kujistarehesha, na kama unavyoona nyuma yangu ni hali ni shwari kabisa, hali ya anga leo iko shwari kabisa, na ni taswira hii hii ambayo inajidhihirisha katika maeneo mengi hapa Mombasa na vilevile maeneo mengine katika ukanda huu wa pwani. Baada ya uchaguzi, wakazi wa hapa pakubwa wamerejea katika hali yao ya kawaida ya maisha na hakuna masuala makuu hapa ambayo tumeweza kuyashuhudia. Mombasa pakubwa imekuwa ni tulivu na wakazi wa hapa tu wakizidi kuendelea na shughuli zao. Labda tu nikueleze mawili matatu ni kuwa uchaguzi huu umeleta bashasha na vilevile umeibua au umeweza kuleta kovu na vilevile majeraha mengi, si kwa wanasiasa tu bali hata kwa wafuasi wao. Mengi yameweza kufanyika, na nikueleze tu kwa kijumla tu ama kwa muktasari tu ni kuwa hapa katika ukanda wa pwani magavana watatu wameweza kutetea viti vyao na kumeweza kuwa na sura mpya tatu ambazo wameweza kuchukua, watachukua viti vyao. Na tuanze tu hapa na Mombasa. Hassan Ali Joho, gavana wa Mombasa, aliweza kutetea kiti chake na aliweza kupatiwa cheti chake hapo jana. Na katika kaunti ya Kwale, Salim Mvurya ambaye alitetea kiti chake cha Jubilee vile vile anatarajia kuapishwa kuwa gavana tena wa Kwale, akiwa ni mojawapo ya wale ambao wameweza kutetea viti vyao. Na vile vile kutoka huko kuna kaunti nyingine ya 003 ambayo ni Kilifi, Amason Jeffa Kingi vile vile ameweza kutetea kiti chake kwa tiketi ya chama cha ODM. Kwa hivyo wao watatu ndio wametetea viti vyao, na kuna sura tatu mpya ambazo ni Granton Samboja ambaye ameweza kupata kiti ama kuweza kushinda katika kaunti ya Taita Taveta. Vile vile katika kaunti ya Lamu kuna sura mpya ambaye ni Fahim Twaha. Fahim Twaha ndiye atakayekuwa gavana mpya wa kaunti ya Lamu akiwa amemshinda Issa Timamy. Na vile vile kaunti ya Tana River kuna Dhadho Godhana ambaye vile vile atakuwa ndiye gavana mpya kaunti ya Tana River. Mwisho kabisa katika kaunti nafikiri nishakupatia kaunti zote. Kwa hivyo kaunti tatu zimeweza kutetea, wengi wameweza kutetea viti vyao, tatu wakapoteza, na sasa kuna sura mpya. Hapa hapa nilipo katika kaunti ya Mombasa kuna maeneo bunge sita, na kati ya maeneo yote sita kumeweza kuwa tuna mabadiliko mawili peke yake, kwa sababu eneo bunge la Mvita, Abdul Swamad Sharif Nasir wa ODM aliweza kutetea kiti chake. Vile vile tukielekea eneo bunge la Changamwe, Omar Mwinyi aliweza vile vile kutetea kiti chake kwa tiketi ya chama cha ODM. Katika eneo bunge la Jomvu, Badi Twalib alitetea kiti chake kwa tiketi ya chama cha ODM. Utakumbuka kuwa katika uchaguzi uliopita aliweza kupita kwa tiketi ya chama cha Wiper. Likoni kuna sura mpya. Mishi Mboko aliyekuwa mwakilishi wa wanawake hapa Mombasa ndiye atakayekuwa sasa ndiye mbunge mpya wa Likoni akiwa amempiku Mwalimu Masud Mwahima. Na mwisho kabisa maeneo mawili ambayo kuna nyuso zingine mpya ni Kisauni ambako Ali Mbogo wa Wiper vile vile ameweza kuchaguliwa, na vile vile eneo la Nyali mwanahabari Mohamed Ali vile vile ameweza kuweza kupata ubabe katika eneo hilo ama kutoa ubabe. Kwa hivyo pakubwa ndiyo taswira iliyo hapa. Kwa hivyo kuna hayo majonzi, kuna bashasha, ni mchanganyiko wa haya yote, lakini muhimu kutoka hapa kuwa ni kuwa wakazi wa hapa Kurejea katika shughuli zao za kawaida. Lofty.
Naam, shukran sana Francis Ontomwa. Bila shaka kulikuwa na fununu kwamba yule bwana Masud Mwahima katika eneo la Likoni alikuwa amepata maradhi kidogo baada ya kupoteza kiti, lakini hayo tarudi kwako pengine katika taarifa zetu zingine uweze kutuhakikishia hilo. Kwa sasa hebu tuelekee Kibera, ambapo ukipenda Kibra, ambapo mwanahabari mwenza Jeff Kirui yuko kule kutupasha zaidi. Jeff.
Naam, asante sana Lofty. Hapa ni eneo la Olympic katika mtaa wa Kibra ambapo hivi sasa hali imerejelea shwari na inazidi kurejelea polepole. Kumbuka kwamba maafisa wa usalama wanazidi kushika doria kwenye eneo hili la Kibra kutokana na makabiliano ambayo yalizuka tangia matangazo ya nani aliyekuwa ushindi kwenye uchaguzi mkuu uliokamilika tarehe 8. Lakini hapa Lofty ni kwamba makali ya vitoza machozi bado imeanikiza hewani, arifu bado imeanikiza hewani, lakini hali shwari imeweza kurejelea hapa katika mtaa wa Kibra, na kama unavyoona nyuma yangu hata vituo vya mabasi vimeanza kufanya kazi, watu wanaweza kusafiri kutoka eneo hili la Kibra kuelekea maeneo mengine. Pia ibada ama shughuli za ibada pia zimeweza kuendelea hapa, kumaanisha kwamba hali shwari imeweza kurejea ama imeweza kurejea hapa. Lakini Lofty, hapa bado maduka yamezidi tu kufungwa, labda ni kutokana na hofu kwamba huenda ghasia ama taharuki kama ilivyoshuhudiwa hapo jana ikaweza kushuhudiwa tena. Lakini naarifiwa kwamba mwendo wa saa 8 adhuhuri tunaweza kumpata ama kinara wa upinzani Raila Odinga ataweza kukuja maeneo haya kwenye uga wa Kamukunji kuweza kuhutubia wafuasi wake ambao wengi wao hii ndio ngome yao, kuweza kuwatuliza tu kuwa waweze kurejelea shughuli zao. Lakini ilivyo sasa Lofty, hali ni shwari. Kumbuka hapo jana barabara hii haingeweza kupitika kuhusiana na makabiliano ambayo yangeweza ama yaliendelea hapo jana. Lofty.
Jeff, asante sana. Yale makali ya vitoza machozi yananifikia hata mimi hapa studioni, kwa hivyo nitakuacha utulie mwanzo, pata maji, pangusa macho, alafu tarudi kwako baadaye baadaye. Lakini kwa sasa turudi hapa katikati ya jiji. Raquel Muigai atakuwa anatuelezea amezuru maeneo mbalimbali hapa jijini katikati na kuangalia hali iko namna gani. Raquel, hebu tupe taswira hasa hali iko namna gani jijini? Naam, hitilafu kidogo za mitambo, utarudi kwako baadaye, lakini kwanza tupate matamshi ya katibu mkuu wa muungano wa wafanyikazi Francis Atwoli ambaye ametoa taarifa na kuhimiza vyombo vya habari na wafanyikazi nchini, kama alivyokuarifu Francis Atwoli akizungumza na kutoa hamasa zake kwamba watu wadumishe amani na walioshindwa waweze kukumbatiana ili nchi isonge mbele. Hebu tusikize alivyozungumza awali na vyombo vya habari.
Ya uchaguzi ni kitu huja na kwenda, na haiwezi kufanya kila wakati uchaguzi unakuja, watu wanajua watu wataanza kufa. Wale watu wanakufa, wengi wao ni wafanyikazi, na sio sawa serikali ama polisi kutumia live bullets, sio sawa kabisa. Na mimi namuuliza Inspector General ambaye ni mtu ameanza vizuri, amefanya kazi kwa sawa, ajaribu kuwasihi askari wake wasitumie live bullets kwa defenseless wananchi. Tumepata picha nyingi ambazo zimetumwa kwa sisi hapa, zile za watu ambao wamekufa, na hii sio sawa. Hatutaki kwenda ruti hiyo. Na pia wale watu wetu watatizi, wale watu wa Red Cross na wale wengine wa Human Rights, jana walikuwa wanasema ni zaidi ya watu 24 ambao wamefariki kulingana na haya mambo ya live bullets. Polisi wajaribu kuleta amani na serikali kwa ujumla wajaribu kuimpress upon peace. Kama bado tunasikia, tunangojea ni nini ambayo itakuja next. Pili, tunataka kusihi pia wale ambao ni viongozi wa kisiasa wajaribu kufikiana Hata kama wewe ni mshindi, ningeliapili kwa President Uhuru Kenyatta atafute wale wenzake wengine awaeleze, gentlemen, hii ilikuwa hii, ilikuwa hii. Haya ndio mambo tulikuwa tumemuuliza Bwana Wafula Chebukati ya kwamba kabla hujatangaza, ita all those 8 candidates kwa presidential. Wacha mambo ya maagents, ongea na hawa kulingana na hii fomu hii na hii na kituo hiki, hii ndio total sisi tumepata. Je, aje una jawabu lingine? Mtu ajielezee ili to move towards one direction. Hatutaki mwaka nenda mwaka rudi uwe ni mwaka wa watu kuogopa.
Naam, bila shaka ni matamshi ya awali ya kiongozi wa muungano wa wafanyikazi nchini ama katibu mkuu Francis Atwoli akitoa hamasa na vile vile hekima yake kwa wote wanasiasa walioshiriki katika uchaguzi mkuu huu na haswa kwa vyombo vya usalama. Naam, hebu sasa turudi kwake Raquel ambaye atakuwa anatupasha hali, taswira na sura ya jiji la Nairobi. Raquel.
Lofty, hapo awali niliweza kuzuru eneo la Mathare, lakini baada ya kufukuzwa tukiwa na mwenzangu nikabaki kurejea ofisini. Lakini kwa umbali eneo la Mathare linaonekana kuwa eneo ambalo watu wameweza kurudi kazini, kuweza pia kuhudhuria ibada, ambapo utaona watu wakiwa barabarani wakiendelea na ibada zao. Lakini katika eneo la Huruma ambalo bado ni wadi katika eneo bunge la Mathare, tuliweza pia kutoa vifaa vyetu na kuweza pia kuchukua picha katika eneo hilo. Lakini tukataka kuingia kule ndani ambapo ni maeneo ya pale ama maeneo ambapo yule msichana wa umri wa miaka 10 aliweza kuuawa baada ya maafisa wa polisi kuwafyatulia risasi wakazi katika ulikuwa ni kama mchezo wa paka na panya katika eneo hilo. Lakini huenda uhasama uliopo pale kati ya wakazi wa pale na wanahabari huenda ni uhasama ambao bado unaonekana, kwani vile baada ya kufika pale na kuweza tu kutaka kujua hisia za watu pale ama kujua vile hali inaendelea, waliweza kutuuliza mbona ni nini kinachotuleta pale na mbona tuliweza kufika mahali hapo hii leo, kuonyesha kuwa biashara zinaendelea ama wanaweza kuendelea na hali ilivyo, licha ya kufanya hivyo badala ya kufanya hivyo wakati ambapo kulikuwa na vurugu pale. Na hivyo basi tukaweza tu kurudi ili kwa usalama wetu kuhakikisha kuwa hakuna vurugu ambazo zitatokea pale. Lakini pia maafisa wa polisi waliokuwa pale walikuwa zaidi ya maafisa 20, waliweza kutueleza ni vyema tu tukiondoka eneo hilo na kurudi ili kuzuia tu uchochezi wa wale vijana ambao bado wana machungu kutokana na matukio ambayo yameweza kutokea eneo hilo baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutangazwa kama mshindi wa urais. Lofty.
Vizuri kabisa. Pengine swali moja tu kabla nikuachilie. Mbali na kwamba maafisa walisisitiza na kuhakikisha kwamba mnatoka maeneo yale, kwa mtazamo wenu, je, mnaona hali imerejea kama kawaida, biashara zimefunguliwa, taharuki imeshuka? Kwa mtazamo wako kama mwanahabari Raquel.
Kwa mtazamo wangu nikaweza kugawanya maeneo haya mawili nikisema kuwa katika eneo la Huruma huenda hali ikawa ni sawa na pia wakaaji wa pale wameweza kurudi makazi na kuweza tu kuendelea na biashara zao kama vile hali ya maisha inavyoendelea. Lakini ukiweza tu kuteremka pale ndani katika eneo la Mathare North ambapo pia kuna vurugu zile zilikuwa zimekita mizizi katika eneo hili, huenda taswira si ile ile. Bado utapata tu makundi ya vijana hawa wakiwa katika barabara wakiweza tu kusemezana kwa sauti za chini, lakini pia kuna ile hali ya wasiwasi ambayo utaweza kupatana ama pia kuweza kuhisi wakati ambapo utafika katika eneo hilo. Lofty.
Naam, shukran sana Raquel kwa taarifa hiyo nzuri tu. Utaendelea kuangazangaza macho wakati huo huo ukiwa unaangalia pia usalama wa kwako, mambo yako namna gani, lakini ni ishara kamili kwamba jiji la Nairobi liko sawa kabisa, na twasema asante, na ndio maana tutakuwa tunajadili hali ikiwa shwari katika maeneo kadha wa kadha, kwingineko kukoje, na ndio maana nitakuwa nashirikisha wageni wangu studioni ambao ni viongozi wa dini mseto ili kuweza kuangalia mambo yatakuwa namna gani. Kwa hivyo utajiunga nami Ili tuangalie tunapojadili haya mambo yakoje. Jukumu haswa la dini ama viongozi wa dini liko wapi? Wanafaa kufanya nini na nini ili kuhakikisha kwamba nchi inapona na wewe ambao ulipoteza mpendwa wako pia unapata amani. Nimekushirikisha katika mitandao ya kijamii, mtazamaji, shiriki nami na uzungumze nami katika Twitter @LoftyMatambo, @KTNnews, hashtag ni Kivumbi 2017. Utueleze, je, unahisi kwamba jukumu la viongozi wa dini ni lipi katika kuhakikisha kwamba nchi inapona, nchi iko na amani? Karibuni sana wageni wangu. Mgeni wangu wa kwanza huyu ni Daktari Francis Kuria ambaye ni msimamizi mkuu wa shirika la Interreligious Council of Kenya, likiwa ni shirika ambalo linaunganisha viongozi wote wa dini ama dini zote, na vile vile Alhaji Yusuf Murigu ambaye ni naibu mwenyekiti wa National Muslim Leaders Forum, bado pia yuko katika ile IRCK. Karibuni sana.
Nashukuru.
Naam, kwanza kabisa tu tukianza, tumeona mkishiriki katika kuita vyombo vya habari na kutoa taarifa, na hatukuwaona sana pengine makanisani, misikitini, mtualike tusikie mnavyozungumza na waumini. Je, jukumu lenu haswa kama viongozi wa dini ni lipi katika wakati huu? Tukianza na daktari.
Asante sana na shukuru sana KTN kwa kutualika. Jukumu letu kubwa ni kueleza uwiano wa nchi, na sisi kama Interreligious Council of Kenya tumekuwa katika zile harakati ya kuangalia na kuangazia uchaguzi na kuona ya kwamba mambo yanaendelea sawasawa na kuwatia na kuwaombea wale ambao wanashikilia uongozi katika nyadhifa mbalimbali ambazo zinashughulikia mambo ya uchaguzi, na pia kuwatia roho wa Mungu ndio waweze kufanya kazi yao inavyotakikana. Kwa sasa vile tumeendelea, tumeona mambo yalivyofanyika. Watu wengine hawajakubaliana na matokeo ya uchaguzi, na pia tumeona vita na makubaliano katika miji kadhaa. Na kazi yetu kama watu wa dini ni kuombea nchi kwanza ndio iwe na utulivu, na pia kutafuta uwiano kati ya wale ambao wameona kwamba haki yao haijatendeka na wale ambao wanastahili kuwatendea haki.
Naam.
Ndio.
Bwana Yusuf, jukumu lenu laanza wapi kumalizikia wapi?
Linaanza katika kukumbushana, hasa wananchi wa Kenya kwanza. Tuna group ya wananchi wa Kenya wa kawaida, wale wanaotaka kuwaongoza wananchi wa Kenya miongoni mwao na wale wanaendeleza shughuli za kuchagua hao viongozi. Kazi kubwa kwetu ni kuwakumbusha, kwa sababu dini zetu za jua kila mtu amepewa ujuzi na Mwenyezi Mungu, ni kukumbushana ndio. Hakuna jambo kubwa kama kukumbushana kuwa kila kitu ndani ya Kenya, ndani ya dunia ni amana ya Mwenyezi Mungu.
Naam. Naam.
Watu wamepewa nchi hii kama amana ya Mwenyezi Mungu, na kesho mwisho wa dunia atakuja kuulizwa uliendeleza mambo vipi katika hapo. Kuwakumbusha watu hivyo, na I hope tukiendelea tutazungumza mambo ya vile kama wamepokea vipi. Nina maoni makubwa sana kuhusu Wanakenya tulipowakumbusha. Kudumisha amani ni kazi ya kila Mwanakenya, na zaidi Mwanakenya wa kawaida, mamilioni yao kabla hata ya hawa viongozi, na pia kuwa mali yao, amani, na wao wana supervise ambaye ni Mwenyezi Mungu ambaye anaona mchana na usiku.
Naam.
Polisi na mpelelezi aweza kukosa kuona katika giza, katika nyumbani kwako, lakini Mwenyezi Mungu anakutizama kila wakati. Kwa hivyo wanadini wanakumbusha mtu Mwenyezi Mungu yuko anakuona.
Naam.
Kwa hivyo tenda vizuri, kwa sababu pia time yako hapa yaweza kuwa ni dakika 2 na utarudi kupeana habari yako. Hiyo ndio.
Pengine tukitathmini tu shughuli zenu za awali, miaka ya awali, mwaka 2013, mwaka 2007 na 8 na hivi. Je, mnaona pengine mmepiga hatua zaidi katika kuunganisha Wakenya sasa ama kuna mapungufu mnafaa kuyaangalia na kuziba mapengo? Daktari.
Kwa sasa tukijiangalia, unajua ni gumu sana kujitoa makosa. Kwa sasa sisi tunaona tumefanya vyema zaidi kushinda vile tulifanya kwanza mwaka 2007 ambapo vita ilitokea baada ya uchaguzi, na hata mwaka 2013 tuliona hatukupanga mapangilio mwafaka ya kuangalia jinsi uchaguzi utakuwako. Lakini kwa mwaka huu tulianza mipangilio yetu mwezi wa 5 mwaka uliopita, na tumekuwa tukipanga, tumekuwa tukizungumza, tumeita watu wa tabaka mbalimbali katika ile tunaita multi-sector forum, ndio tuzungumzie, ndio hata ile mapendekezo yetu ya kubadilisha katiba, kubadilisha tume ya uchaguzi, yote hiyo ilikuja kwa sababu tulikuwa tumezungumza na tunachambua mambo, tunaona mambo yapi yanaweza kuwatega Wakenya katika uchaguzi.
Naam.
Na tumekuwa tukitoa mapendekezo yetu kwenye tume, kwenye serikali na shirika mbalimbali, na tumeona kwamba maoni yetu imechukuliwa maanani zaidi, na pia tumekuwa tukiwaeleza wenzetu ambao wako katika dini jinsi wanastahili kutumia jukwaa zao na zile mimbar na zile pulpits ambazo wako nazo ili kueneza amani na pia kutayarisha Wakenya vilivyo. Unajua, tulisema kwamba hatutaki tu uchaguzi, lakini tuna haja sana, kwa sababu unajua shida kubwa ya Kenya ni kwamba kuna ukorofi na kuna ile tunaita ufisadi. Na kwamba ufisadi ni kwa sababu uongozi si mzuri zaidi. Kwa hivyo tukasema tunataka kufanya ile inaitwa civic education ili kuwahimiza Wakenya wakienda kwa uchaguzi wachambue wale ambao wamejitokeza kwa kuchaguliwa na wajaribu kuchagua viongozi ambao hawana wako na rekodi mzuri na wawe leaders of integrity. Hiyo ndio ilikuwa lengo letu. Kwa hivyo tumekuwa tukifanya hii katika makanisa yetu, katika misikiti na pale pengine pote ambapo watu wa dini wako. Kwa hivyo hiyo ndio tulianza mkakati kwa hapo.
Naam, naam.
Na kwa hivyo tunaona sisi tulijipanga vizuri, tumefanya kazi, lakini kwamba tumekuwa na shida ni kuonyeshana kwamba pengine hatukufaulu kabisa, na tunastahili kuangalia ni vipi tunaweza fanya ndio tufaulu zaidi wakati mwingine.
Bwana Yusuf, kwa maki ya 10 kwa 10 pengine mwajipa ngapi kama viongozi wa dini, na ni wapi mmepotoka kama alivyotaja Bwana Kuria, ambapo mnaweza kusuluhu na kuwaleta zaidi wa Kenya pamoja katika hali ya kudumisha amani?
Kabla sijajipatia max, kwanza nataka kutaja kidogo mambo ya mimi bado niko na yale makundi matatu ya wananchi kwa jumla, na wale wanataka kuwa viongozi na wale wanaendeleza kazi ya kuchagua viongozi.
Aha.
Na mimi sitaki sana kutumia time kwa sababu Dr. Kuria amejibu vizuri vile sisi tumefanya, na kazi uliyoifanya yajulikana kwa matokeo yake. Na ukiangalia tumefaulu sana, alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu ukiangalia wananchi wakipiga kura, amani waliokuwa nayo, subira walikuwa nayo, wakipanga foleni kutoka asubuhi mpaka saa ilikuwa nzuri sana. Katika kujitayarisha sisi, nataka kusema nikifurahi sana kuwa hii kitu yaitwa haki. Mwananchi anafanya kazi nzuri. Je, yule anaendeleza mambo anatizama haki za hao wananchi na wanaochagua na wengine. Hii ndiyo mara ya kwanza katika uchaguzi tumekuwa nao sasa kuwa sisi watu wa dini tumekwenda kuona IEBC mara kwa mara, na kwa amri ya Mwenyezi Mungu na kwa ukarimu wake tumeweza kukutana nao mara nyingi sana kuhimiza haki, na kwa sababu watu wa Kenya wapenda sana kizungu, justice, kuhimiza justice, kuona lazima wajue wana jukumu kubwa ya kuona hawa watu watulivu, wasiwaone ni makondoo wamelala, wajue wana haki zao, na wale wanataka kuwa viongozi haki zao. Na tuseme hapo hatujafanya kazi hiyo kwa bidii before miaka iliyopita kama tulivyofanya wakati huu.
Naam.
Mpaka huko Bomas tukiingia, tumeingia zaidi ya mara moja. Tunawaambia fanyeni hivi na hivi. Kwa hivyo pia ningetaka wale wanaotutizama wajue jambo la justice tumehudumia sana, na japokuwa hatujafika pale tunataka kufika, tumepiga hatua kutokana na ile juhudi tuliyofanya sisi.
Naam.
Na sasa iliyobaki, na pia hiyo kutoka kwa wananchi tumefanya 8 out of 10 kufanya wananchi wawe wazuri.
Kujipa maki kwa wananchi, kwa viongozi,
Katika wanaoendeleza mambo tumefaulu hizo taasisi kama ABC na zingine, sijui, wacha niseme 5.
Taasisi hizo sasa kama IEBC 5 kwa 10. Kwa wanasiasa
Kwa wanasiasa Kabla ya uchaguzi nilikuwa nataka kuwapatia almost zero, lakini sasa
Waliwasikiza.
vile wamebehave hata baada, in fact I hope natarajia tutazungumza hayo, wamenifurahisha.
Tutazungumza.
Kwa hivyo wamewin haraka kutoka zero. Niliwapa zero before, nilikuwa nataka kuwapa minus, lakini sasa
Waonea sana wanasiasa.
Na waangalie, sisi ni watu wa dini, si waonevu.
Naam.
Sisi tuangalia haki ilipo, lakini sasa nawapa 4 na mnatarajia, naomba Mwenyezi Mungu tukienda uchaguzi mwingine wapate 10.
Naam, naam, naam.
Na mimi naona nataka kutaja hapo, samahani nachukua time. Watu wa Kenya ni watu wazuri sana, viongozi, mataasisi na wananchi wote wana learn haraka, na ukiangalia huko mpia na zilizopita kama 2007 tunajifunza haraka na tuendelee vizuri sana.
Naam. Na tutarudi kuweza kupata maoni zaidi haswa pale kwa IEBC na taasisi, manake kuna chama kimoja muungano wa NASA ulikataa, na nyinyi mlikuwa, jukumu lenu lilikuwa lipi ndo mtoe ile maki ya 5 kwa 5 ngapi kwa ngapi? Lakini kwanza tuelekee katika jumba la Nyayo ambapo mshirikishi wa kaunti ya Nairobi anatoa taarifa labda ya hali ilivyo Nairobi. Hebu tukwende kule moja kwa moja tusikize ana yapi ya kuwafahamisha Wakenya.
Also some tensions before the elections in a few areas. We have 11 sub-counties in this region. We experienced problems in a few areas, small pockets, the traditional hotspot areas of Kibra, Kawangware, Dagoretti, part of Kasarani. But I can tell you, majority of Nairobians were not involved in those small skirmishes, other than a few young men who were actually not being driven by anything but by looting, trying to breach peace. But actually, they were not driven by politics. They were not driven by anything other than looting. All right, these are small groups of troublemakers, of guys who are 20 up to 30 years old. Of course, there was a lot of damage, destruction of property, disruption of normal life. But I can tell you right now, from yesterday in the afternoon up to evening, up to this Sunday morning, we have not had any incident to report across Nairobi. All those areas are now calm. And when we look at this thing, is that majority of people, even those hotspot areas, are actually supporting fees. They are not involved. They are assisting the police. They are with us, saying we don't want destruction of life and property. The police, I can tell you, have done a good job. You people have done a good job. And I think this is the time to celebrate. Traditionally, Nairobi is a hotspot area. But I can tell you, 85% of Nairobi was calm. It was peaceful. Only 15%, I think, was having some little problems here and there. Some cat and mouse games of youth, hurling stone to police, blocking roads here and there, especially in the slum areas. But as we stand now, you've seen it for yourself, the life is quite normal. Vehicles are moving all over. Nyayo House, you can see buses, private vehicles, people are in churches. So I think this thing is coming to an end. The elections are over. Nobody should cheat anyone that there is no elections, there is no campaigning, there is no election. And I think Kenyans should be celebrating, all right? Because we had election which was peaceful across the country. Majority of the regions are quiet, but from a few areas. But I know I can tell you in 1 or 2 days, life will normalizes and people should be able to continue doing their normal work. We will tell the youth, I want to tell the youth who are being misused that they must appreciate that this election is over. We are aware of other guys who say we are maybe going to court, they're going to do well. Let them go to court. Let the court decide. But they should not use these young men to cause problems. The people should keep out of harm. The young people should keep out of harm. They should not destroy our roads. They should not destroy Mama Mboga's kiosks. They should not break into people property. They should not harm anyone. They should also get out of harm's way. All right? The police, I think, did very well, as you are aware, trying to maintain. They have not slept. They have never rested. They are also human beings.
All right? These people should respect the police. Right? Let the police maintain, perform their mandates without any interruption. So I think that's my word. President, the other day, President-elect Uhuru Kenyatta and his deputy, the CS, Interior, religious people, including even the media, were calling for calmness, all right, for peace. People should partner. People should not look at others as outsiders. They're not. All right? These are Kenyans. Kenyans must learn to live together. Kenya must learn to love one another. All right? It's not possible, but we have only one country. This is a beautiful country. When we put our hands together, we put our heads together, we'll be a great country. And I know we are going forward. All right, this is the time now to forget about elections. This is the time now to go back to work and work hard. This is the time now for us to embrace one another and say, okay, you won, I won, you lost. But the election.
Naam, bila shaka huyo ni mshirikishi wa kaunti ya Nairobi Martinella Leparmarai akizungumza pale na vyombo vya habari. Naam, Leparmarai ndo jina lake, akizungumza na vyombo vya habari zaidi kufahamisha umma hali iko vipi Nairobi na kuhakikisha kwamba amani inazidi kudumu. Ametoa wito kwamba walioshindwa wakubali, wanaotaka kukata rufaa wakate rufaa kwa kufuata njia ya mahakama. Naam, wageni wangu, mmesikia jinsi taarifa iliyotolewa na akasisitiza kwamba aliyeshindwa akwende kotini. Nilikuwa nikihoji kuhusiana na maki mlioipatia IEBC na nguvu zenu katika kuwaleta pamoja hawa watu. Muungano wa NASA ulikataa pale kutia saini kati ya wale wanane mliowataja wagombezi na wakatoka pale nje. Je, jukumu lenu lilikuishia wapi ama nguvu ziliwaishia wapi pale ndani, chumba cha ndani, nyinyi IEBC na hawa wagombeaji wote wanane? Tukianza na Daktari Kuria.
Kwa kweli pale katika ukumbi wa Bomas sisi tulikuweko, tuliweza kuzungumza na wakubwa wa NASA kabla ya matokeo kutajwa, na wakatueleza malalamishi yao na tukawasikiza na tukaweza pia kuwaeleza maono yetu kuhusu umuhimu wa kuhakikisha kwamba tunajaribu sana kadri tuwezavyo kuweza kufuatilia mambo ambayo inawezekana katika sheria. Nao pia wakatueleza mambo ambayo wangetaka sana tume ititilie maanani ndio wakubali ile matokeo ya uchaguzi. Pia tukaweza kuita tume ya uchaguzi kuwaeleza malalamishi ya mrengo wa NASA ili pia waone kama wanaweza kuwapatia mwanya ili waweze kukubali haya matokeo. Hatukuweza kuwapatanisha kabisa, na ndio pale mwenyekiti wa tume aliposema atatangaza ile matokeo ambayo wamepata, wale wakakataa kutia sahihi.
Naam.
Kwa sisi tuliona kwamba kawaida watu wanaweza kosa kubaliana. Si lazima mkuwe mnakabiliana kila kitu. Hata pale kwenye nyumba bwana na bibi saa zingine hawawezi kukubaliana. Lakini ni muhimu hata mkikosa kukubaliana, mdumishe amani na mfuate sheria kama mnaweza, ili nchi isikumbwe na msukosuko. Kwa leo nikisoma kwenye magazeti nimeona kwamba huyo mrengo wa NASA umetoa maono yao kwa kuhusu vile kura ambazo walipata hazikuweza kuhesabiwa kwa usawa. Na hiyo ni mambo mzito zaidi. Na sisi tunaona katika ndio tuweze kufunga zile mianya ambayo vile ndugu yangu amesema, lazima kila mwaka, kila wakati tunafanya uchaguzi ndio tujue wapi hatukuweza na wapi tunaweza ziba ile mianya, ndio uchaguzi mwingine uwe sawa zaidi.
Naam.
Ni muhimu sana hii mambo yote, hizi allegations ambazo ziko ziwekwe kwenye meza, watu wazichambue, especially katika koti ya rufaa, ndio watu waweze kujua ukweli uko wapi. Ndio pia kama kuna ukweli hiyo mambo yazibwe, kwa sababu hatuwezi taka uchaguzi mwingine tuwe na ile ile makosa.
Naam. Alhaji, Jukumu lenu, nguvu zenu ziliishia wapi pale ndani mkiwa na IEBC na hawa jamaa wengine?
Kuishia wapi? Hilo swali ishia wapi, sina hakika nalielewa, lakini vile nataka nikijaribu kujibu ni kuwa sisi ni watu tunamwamini Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu hakuna pahali panaendelea bila yeye kujua.
Naam. Kweli. Mhm.
Na katika yale makundi yangu matatu narejea kila wakati, kundi lile lingestahili kuwa lina marks nyingi kuliko zote ni za kuendeleza mambo kama IEBC.
Naam. Taasisi.
Mimi ningependa taasisi iwe na 10 out of 10 kwa sababu ndio kama ina angali hawa ni wananchi na hawa wataka kuongoza.
Mhm.
Ni muhimu sana katika haki ionekane, ni muhimu taasisi iwe inafanya kazi vizuri.
Mm.
Na unaona waliotangulia kufanya vizuri ni wananchi.
Mhm.
Wao wenye taasisi, mimi nilikuwa na minus kabla.
Mm.
Kwa hivyo wamejaribu, lakini naona tuna kazi nyingi.
Mm.
Kitu kilichonifurahisha, labda uliona kama nimefurahi zaidi, ni kuwa hatujawahi hapo mbele hapo mapema kuwa na urahisi wa kuonana na taasisi vile tunafanya.
Naam.
Hata wakituona tukipita wako tayari kukutana na sisi.
Lakini kuonana nao ni kitu kimoja na kuwasikiza na kuchukua pia wosia wenu ni kitu chengine tofauti.
Ndio.
Ndio maana nauliza, mbali na msukumo wenu bado walisema tutatangaza hata kama mmoja hajatia saini.
Ndio. Ndio.
Ndio nauliza, je, pale mlilemewa wapi?
Hapo nataka kukujulisha, hawakuwahi kukosa kutusikiza na hawakuwahi kukosa kuhudumia maswali yetu, mpaka walikuwa wakisema ni nini mumeona, wanawauliza wana NASA, ni nini mumeona ina makosa?
Naam. Mhm. Naam. Mm.
Ni hii.
Mm.
Wanaitizama wanasema haina makosa.
Naam.
Kwa hivyo wanaendelea.
Mhm.
Sisi ni watu ambao tunajua mwanadamu hawezi kuwa kamili mzuri, na tuna hakika kitu kimoja Dr.
Kweli.
Kuria amesema, sijui kama umesikia, ni kuwa kawaida tukiishi hapa kama sasa wewe na mimi hapa, kuna mwamuzi tuliyemchagua anaitwa judiciary, ambaye maneno yakiharibika sana tunaenda kwake.
Mm. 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 Mm.
Awe mzuri awe mbaya, utajua ni mzuri ama ni mbaya kama utakwenda kwake.
Kweli.
Ukishakwenda kwake umuonyeshe hichi kikombe sikukitaka, wamenipatia kalamu wote, sasa hiyo itakuwa.
Mm. Naam.
Sasa hatutaki kusukuma sana hapa, mimi sitaki kuzungumza hiyo sana kwa sababu tumezungumza na group ya NASA na tukaambiwa mambo ya judiciary, na hata wewe labda umesikia majibu yao etc.
Naam. Aha. Kweli, kweli.
Lakini sisi hamu yetu ni haki itendeke. In fact, haki ni kubwa kwetu kuliko karibu mambo mengine yote, na anayetakiwa kuhakikisha hiyo haki yatendeka ni taasisi.
Asante. Kweli.
Na mimi ningependa kusikia ni kwa nini hawajaweza, kwa sababu mimi kama mwanadamu naweza kujiona holier than thou, na labda wana problem zao, lakini katika Kenya kuna kitu kimoja napendea wa Kenya, kuona makosa yao na kujilaumu, lakini nataka pia waanze kushukuru Mungu kwa yale anatutimizia tukishamuuliza.
Kweli. Mm. Mm.
Hii ni mara ya kwanza tunaweza kuonana na hizo group zote mbili haraka.
Kweli kabisa. Mm.
NASA walikuwa wanataka kuingia kuona IEBC na tulionana nao kabla hawajaingia, na tukaonana na IEBC kabla hajaonana nao.
Kwa hivyo tunaelekea pahali. Naam. Mhm. Mm.
Kwa hivyo naona wao wana hamu ya mazuri yatendeke. Kuwa hawajafaulu, siwezi kuwalaumu NASA, siwezi kulaumu.
Mm.
Tuombe Mungu iwe na sisi tumeanza kamati ya kuwa uchaguzi ujao tunataka kuona tofauti.
Mm. Santa. Naam, nitasoma mbili tatu hapa katika mitandao ya kijamii alafu tujibu hapo kwa haki tu. Anaitwa Frank Bichalo anasema hawa viongozi wa kidini wengine ni wanafiki tu. Siku kadhaa kabla hatujapiga kura tuliona wengine wakipanda majukwani na kutangaza misimamo yao ya kidini na mirengo ya kisiasa. Kwangu mimi hao naam. Huo bila shaka ndio ujumbe wake. Sami Kamuri anasema tusome Warumi 13:1-7 itaeleza kila kitu. Steven Mutange pia anasema viongozi wa kidini waache kujiunga na wanasiasa kwa kikabila, eti wanaombea nchi ilhali wanaombea wale wanasiasa wanaowahitaji. Anaendelea kulimbikiza lawama. Alafu Awor Magdalene, santa sana Awor, anasema ni muhimu waombee nchi, waongee na wafuasi wao na pia kuelezea watu wote ya kwamba kushinda na kushindwa sio mwisho wetu, kwa hivyo tushirikiane pamoja tudumishe amani. Wacha nisome ya mwisho ya Cosmas Mzungu kutoka Bombolulu kule Mombasani. Anasema mbona viongozi wa dini wanaongea wakati mambo yameharibika? Kwani hawangeweza kuwashauri IEBC kufanya yaliyo sawa kulingana na Biblia na Quran? Kila wakati walisema eti IEBC iachwe ifanye kazi yake. Nauliza, Mnamwakilisha Mungu ama namna gani? Nafikiri hapa huyu kidogo pengine hajafuatilia mlichokuwa mkizungumza kwamba mlishirikisha wote, ye labda na msimamo wake pia, ndio maana ametoa mtazamo huu. Lakini hapa kwa haki, swala la kuhubiri amani na vile vile Kenya imekuwa na msemo ambao umeshikiliwa sana kwamba accept and move on, na pia tumeona viongozi wa kidini wakitumia pia msemo huu. Kuna mtu ambaye amekanyagiwa mtoto wake akavunjwa shingo, mwingine akapigiwa risasi akafa, mwingine anahisi nilipoteza ndivyo sivyo. Huu msimamo wa accept and move on, tutake amani, mnafaa kuutumia mpaka kiasi gani viongozi wa dini? Dr. Kuria.
Hiyo msimamo wetu umekuwa ni kwamba kwanza hakuna mambo ya maana inaweza tendeka bila amani.
Naam.
Hata uchaguzi hauwezi fanyika kama hakuna amani. Kwa hivyo kwanza tuwe na amani ndio tuweze kufanya uchaguzi. Na sisi kwanza tuliwashukuru na kuwapongeza wanasiasa kwamba uchaguzi wa mwaka huu ndio uchaguzi ambao umeonekana uko na amani zaidi kushinda ile campaign period.
Naam. Chaguzi zingine.
Tuliona kwamba walidumisha amani na hatukukuwa na hata ile nomination, hatukuona vita vingi kama vile tulivyoviona uchaguzi mwingine uliopita.
Naam.
Lakini tukasema pia haki itendeke, na haki ni jukumu la wale wenye taasisi na wengineo, lazima watende haki na lazima kila mtu apate haki yake. Na sisi tumekuwa tukienda na watu wa taasisi especially ya IEBC, lakini kwa taasisi zingine ambazo zinahusika. Na kwa kweli tuliona Kriegler katika, unakumbuka ile ripoti yake ilisema tume la uchaguzi lipewe miaka 2 iandae uchaguzi.
Ripoti yake.
Hii tume tuliandaa mwezi wa Januari. Kwa hivyo walikuwa na miezi 7 kuandaa uchaguzi.
Miezi 7.
Kwa kweli ile tume iliyotoka ilikuwa imefanya maandalizi fulani, lakini hawa ndio walipata jukumu kali na waliifanya hiyo jukumu vizuri wawezavyo.
Na daktari, tukimalizia labda nikuregeshe ndo tumalize na Alhaji hapa kwa hawa ambao wanahisi kwamba wamedhulumika. Manake tukisema tu msemo kubalini tusonge mbele kwa amani, pia wanaungua moyoni, wanaumia. Mnawasaidiaje mbali na kutangaza amani tu? Mtu amepoteza mtoto wake, amepoteza kiti, labda anaona ndivyo sivyo.
Hatusemi hivyo. Hatusemi hivyo. Hatusemi hivyo.
Naam,
Tunasema lazima watendewe haki.
watendewe haki.
Lazima watendewe haki. Lakini hiyo haki itapatikana vipi?
Naam, ndo swali Alhaji, tukimalizia.
Siwezi sikunote wale wote wamesema, lakini yule anasema tumeanza sasa hajui.
Hajui.
Unajua pia hata sisi hapa tuko tunazungumza katika yale tunayoyajua. Kuna mengine labda hatujui, labda anayejua zaidi ataona sisi kama wajinga.
Naam.
Sasa kama huyu anamuona kama hajui, anatuita tena, ametuita wanafiki, si mwadilifu huyo.
Ni jina baya hili.
Na mimi ningemuomba ajifunze kurekebisha watu kwa kuambia maneno mazuri ndio wawe wazuri.
Lugha.
Hata sisi wale waliokosa tuwapa maneno mazuri. Sasa kurudi kwa haki. Haki sisi kwanza, haya yameisha ya election kwetu hayajakwisha. Tunataka audit ya kila kitu na tunaenda kuyazungumza, tunaendelea kuyazungumza mpaka tuone kama nini. Lakini usisahau, japokuwa hatu push sana, kuna mpangilio wa kutafuta justice hapa hata kabla ya kutangaza, kama kwenda kwa justice, kwa judiciary, hata kustop kutangaza kwa kura, hata kusema hapa nimekosewa na ushahidi ni huu.
Naam.
Sasa hatutaki kuflog hiyo sana, tumeisema sana, lakini sisi hatusemi wewe vunjwa mguu uendelee, mambo yaendelee.
Naam. Naam. Naam.
Hiyo hakuna dini, si Uislamu, si Ukristo, hakuna. Ni lazima mtu aliyo na tabu apate haki yake.
Naam. Naam. Hebu malizie wale ambao wako mashinani, mnawafuata ama mnatangaza tu kwa press conferences kimombo, habari kwa vyombo vya habari, ama mnawafuata kuwaponya kwa njia gani? Sekundi 30.
Sasa sisi jana tulikuwa na mkutano kuhusu hiyo, na nafikiri umeona, sijui kama uliona statement, sijui kama ilitoka.
Naam. Naam.
Counseling tunafanya kutoka kwa wanaogombea including Raila Odinga, Uhuru Kenyatta, wote wote katika dini zetu zote tumepanga.
Naam. Naam.
As I am with you here, Nafikiri watu wengine wako hewani sasa, viongozi wa dini wenzetu. Mimi nilikuwa niende kama hamkuni stop kwenda Kisumu kuomba nao na kuwatuliza na kuambia haki tunaifuatilia kadri Mwenyezi Mungu anatuwezesha.
Naam. Naam. Naam, shukrani, nitakukata hapo hapo. Kwa hivyo kuna ushauri na saha watatafuta muungano huu wa dini ama viongozi wa kidini, Interreligious Council of Kenya. Bila shaka ni Alhaji Yusuf pamoja na Daktari Francis Kuria, wote wakiwa ni wa muungano huu wakijadili mambo yako namna gani, wamechukua hatua gani kuhakikisha kwamba amani inadumu hapa Kenya baada ya uchaguzi huu mkuu. Nimekuwa wenu Lofty Matambo, nasema asanteni sana kwa kuwa nami katika Kivumbi 2017 kwa lugha ya Kiswahili. Namuona tayari mwenzangu Yusuf Ibrahimu anajiandaandaa kufunga utepe shingoni, naona ni wa rangi nyekundu ule, ili aweze kukupasha taarifa kwa lugha ya Kimombo hadi mida ya saa 10. Endelea kutazama KTN News.